Ya macho manne hao.
Macho manne ndio inakuwaje?
Yaani sima haya mawili alafu anaongeza yake mawili. Yaani kuna vimbwanga fulani vilikuwepo.
Ngoja bwana, macho manne anaongeza anaongezaje au
Ah, we janja. Sasa nilikuwa naamini, si ndio? Soa hawezi kwenda Yanga.
Kwa nini?
Tatu na tatu wachezaji. Vile vile wachezaji wa Azam nao bado wanapigania jezi tatu.
Ai.
Wala haifichiki.
Yule ambaye mnasemaga anatembea kama vile amebemendwa, lakini kumnyang'anya mpira kazi, karudi waulize Yanga.
Ndio. Ha, mimi sijaongea. Unamfanisha na Sadio Mane, hiyo si dharau. Si ndio kauli hiyo? Wale na miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, hiyo si dharau hiyo?
Kani uongo?
Eti wachezaji wa kigeni wanaokuja hapo washafeli kwao. Kwa hiyo Diarra alifeli kwao. Katoka toilet karudi tena toilet, wenzake washakimbia raundi mbili.
Anajizungusha chali.
Steve Barker akamwita. Wewe vipi?
Wewe vipi?
Vipi? Tumekuja pamoja vipi? Ah, mkubwa na mimi. Inakuwaje kuna mega na ambayo tulia wewe umevaa nini hapo? Na hii timu ya nini? Alafu huyo mtu yupo mbali, alafu anamsikia mtu analopoka.
Miraji Hamisi mara moja. Bwana wewe ngoja kwanza. Miraji. Nimeona ile Black Lion. Mlikuwa mnamuita Simba mweusi.
Simba mweusi.
Sasa karudi kwao, mnamuita Simba, mnamuita Alizeti.
Kapombe aliumia.
Akaekwa Simba kaekwa kati.
Umeona? Nyuma tukacheza mabeki watatu. Akaambiwa Chama toka pembeni ingia ndani. Oya. Wale Santi Kotoko walikuwa wanaomba maji kila dakika 5 zinavyofika. Bahari itapasuka. Radi litakuwa linalia usiku wa manane.
Kariakoo itahama.
Hatua mwisho ndo tunaulizana yuko wapi? Watu oh, nyi wajeuri, nyi wajeuri. Sasa kwa staili anayotumia sasa hivi Yanga.
Karibu Finance, karibu Touchline, karibu mahali pekee ambako tumekuandalia stori kali za kisoka ambazo zitakuacha mdomo wazi. Leo tuna stori nyingi sana, lakini kabla sijaenda kwenye stori hata moja, nikukumbusha kwamba KingBet wanao taarifa njema sana sana kwa wewe Mkamaria. Hivi sasa tuna one up. Maana yake ni kwamba unapokuwa umebetia timu ambayo unaamini kabisa kwamba ina uwezo wa kuongoza goli moja tu, itakapofanya hivyo wewe utapewa pesa yako moja kwa moja hapo hapo bila kusubiri matokeo ya dakika 90 yatakuwaje. Kikubwa tu mbetia yule ambaye unaamini kabisa kwamba huyu ana uwezo wa kuongoza kwa goli moja peke yake. Nakupa mfano mwepesi. Jana ungempa one up Uingereza mpaka dakika ambazo alikuwa anaongoza goli moja, basi maana yake jana ungeondoka na pesa yako huku bila kujali kwamba atapoteza mwishoni, wewe ungeondoka na kitita chako kutoka KingBet. Anakuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Lakini pia tuko na Serenti Sauna wanaokupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, huku wakupa huduma kama sauna ambayo inakuondoa sumu mwilini pamoja na kuondoa taka mwili, bila kusahau kwamba wako na masaji, stima pamoja na scrub, na wao wanapatikana Tabata Kinyerezi. Fika pale waambie kwamba nahitaji kuweka mwili wangu fiti kabisa. Pia tuko na Twende Ride ambao hawa wanakupa usafiri haraka, nafuu na salama zaidi kutoka maeneo uliopo kufika maeneo ambayo unahitaji kufika ndani ya muda. Na hawa wanapatikana kwa hivi sasa jijini Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma. Ili kujiunga na jamii ya Twende Ride, download application ya Twende Ride kutoka kwenye majukwaa ya App Store ama Play Store. Mara baada ya hapo, jisajili kupitia namba yako ya simu na utaanza kuenjoy huduma bora kutoka Twende Ride. Tuko pia na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume, akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Nisisahau kukwambia tu ya kwamba tuko na taarifa njema, muda sio mrefu tu tutakuletea kutoka Kauga Kanzu Classic. Muda sio mrefu tutakuletea taarifa njema kutoka Kauga Kanzu Classic. Niko hapa stesheni mapema kabisa. Hapa niko na Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Miraji mara moja, Dimitar Pantev, kapteni kutoka Ubelgiji. Usiponiambia nikae mimi naendelea. Wengine wanamuita Patrice Lumumba. Ukipenda mwite nani yule mchezaji yuko anapenda kujiita Waziri Junior Shentembo.
Shabani Kisiga mawe. Ah, mwanangu sana.
Bakari Nondo Mwamnyeto,
Awe Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca, Bado hujamaliza tu.
Awe Prince Dube.
Bado hajaisha. Prince Dube. Mahamadu Tanja Kasari.
Umenifurahisha hapo.
Au kisahau Kabaki.
Kabaki mwanangu. Ah, mwanangu kabaki.
Miraji kwanza kwema.
Kilio changu kimepokelewa.
Kilio changu nimepokelewa, usilie tena mbele.
Mwanangu, mwanangu kabaki.
Usilie tena mbele.
Kasari. Akasari kuna vitu fulani tuwaekee sawa tu. Bonge la kipa yule Chagamba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Bonge la kipa. Unapenda kumuita Chiavet.
Chilaveti au unaweza kumuita Kobisi.
Tali.
Kikala.
Niliingia YouTube kumwangalia yule Chilavert.
Tari sana.
Nilihisi kama goli lilikuwa gani dogo la kwake walilompa.
Tari Chagamba. Yaani Chagamba wale makipa wale makipa wenye staili kama kina Chilavert.
Ndio.
Umeona msimu wa World Cup? Huu ndo msimu wao hao.
Kutengeneza majina, kutengeneza mpunga.
Wenye asili ile.
Wakina Chilavert. Chilavert kawika sana World Cup.
Ni yani alianza kuwika World Cup hapa.
Wakina Rustu hao, umeona wana staili ya macho manne hao.
Macho manne ndio inakuwaje?
Yaani sima haya mawili alafu anaongeza yake mawili. Yaani kuna vimbwanga fulani vilikuwepo.
Ngoja bwana, macho manne anaongezaje au mawili?
Ah, we janja. Si anachora mengine mawili chini hapa.
Hii anachora. Hii wachezaji wa zamani hawa.
Rustu Ndo msimu wao.
Au ndio kujitamba huu.
Ndo msimu wao. Yaani huko kwenye mavilabu vyao huko au wafuatilii, ikifika World Cup wanakuonyesha.
Wanakuonyesha. Bwana mwanafamilia, usisahau ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 tunakwenda kuwaona watoto yatima, na kile ambacho tulikikusanya kwa takriban miezi 4 tunakwenda kukikamilisha pale kwa kukikabidhi kwenye kituo cha Safina pale Tuangoma Kigamboni. Kwa wale ambao wanahitaji kuungana na sisi, na tunawaomba muwe wengi zaidi, tutakutana hapa stesheni mapema na muda wa kuondoka hautozidi saa 4 asubuhi. Muda utatajwa lakini hautozidi saa 4, na mara baada ya hapo utaondoka wote hapa, na yule ambaye yuko karibu na viunga vya Tuangoma basi atangulie pale, tutakutana wote tutakutana pale kwenda kukamilisha kile ambacho tumekusanya takriban miezi 4. Na kama wewe bado hujashiriki na unatamani kushiriki kwenye mchango wa kuwachangia watoto wanaoishi mazingira magumu pamoja na yatima, basi unachotakiwa kufanya ni kukusanya kile ulichokuwepo nacho, kama ni pesa taslimu, lakini pia tungependa zaidi kiwe ni kitu cha moja kwa moja, iwe ni chakula, mchele, unga ama yawe mafuta, lakini vile vile kama ni sabuni, ni nguo, madaftari, first aid kit ama chochote kile, basi unatakiwa kuwasiliana na sisi kupitia nambari 0769 43 49 67. Hiyo ni Vodacom ama M-Pesa kwa wale ambao wanapatikana nje ya viunga vya Tanzania pamoja na Afrika. Narudia tena 0769 43 49 67. Nitakuandikia hapo chini jina Miraji Hamisi mara moja. Bwana ngoja kwanza. Miraji, nimeona ile Black Lion. Mlikuwa mnamuita Simba mweusi.
Simba mweusi.
Sasa karudi kwao, mnamuita Simba, mnamuita Alizeti.
Tutamwita Simba mweusi.
Simba mweusi alikuwa kwenu.
Akipenda yeye.
Ile ilikuwa kwenu.
Kwani Chagamba kuna wachezaji wangapi? Wanapenda kulitumia neno la Simba.
Lakini yule ameanza kulitumia akiwa kwenu bana.
Weusi yule kamaanisha Afrika.
Alizeti nyeusi ile.
Yule weusi kamaanisha yeye ni Mwafrika.
Sasa karudi zake nyumbani.
Umeona Simba yani kamaanisha yani staili yake anaocheza pale mbele ile. Yani kama vile mnyama anawinda. Sasa yeye kama atahitaji, si ndio hilo jina liendelee, si tutamwita.
Bwana Singida Black Star wamemtangaza tena striker wao baada ya kumuuza yule mwingine. Mbona Singida nao wamemtangaza tena Jonathan Sowah, kijana mtukutu nambari 3 mgongoni. Alafu ana nambari 3 3 hawa. Bernard Morrison alikuwa nambari 3, Sowah.
Singida pale mbele wanajua sana kutengeneza mazingira.
Wanajua aliyepita ashaondoka.
Sana sana Chagamba. Ndio umwe hayupo. Kafunga goli 17, watu wameka mzigo, kila la heri.
Kaondoka zake.
Rudi Sowah. Shanelewa. Sowah pale nyumbani. Hivyo Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja.
Sawa.
Chagamba, wewe unavyofikiri Sowah alitaka kachezee wapi?
Timu nyingine nje.
Chagamba wewe. Yaani Chagamba sasa hivi asikongopee mtu yoyote.
Kwamba
Chagamba, sisi soka letu sasa hivi linafuatiliwa pakubwa sana. Haya manyangunyangu haya anaoleta Sowah haya.
ndio.
Chagamba watu wanayajua.
Ndio.
Watu wanayajua. Sowah ile miayusho kashaleta kwao. Umeona watu wakafunika kombe.
Ndio. Mwanadamu anyoshe.
Ushanelewa.
Ndio.
Kaenda kuleta Libya. Kaja Singida Black Star katulia kwa sababu kaona kabisa huku bado nipo chini. Subiri nitafute ugali.
Kajitafuta.
Katafuta ugali, ugali umepatikana. Haya, wapi naenda kutafuta mboga? Unyamani. Kafika Unyamani, alivyopata hiyo mboga, ugali wenyewe kamwaga, kala mboga tu.
Asante.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba, mimi nilijua Sowah hakiachana na sisi hatarudi hapa hapa kwenye klabu yoyote tofauti na sisi. Lakini nilikuwa naamini, si ndio? Sowah hawezi kwenda Yanga.
Kwa nini? Kwa nini?
Nilikuwa naamini iko kitu.
Yaani imani yako tu inakwambia kwamba anaweza kana Jangwani.
Hawezi kwenda Yanga.
Jangwani.
Kwa staili ambayo alotoka Singida, ushanelewa, aloingia nayo Unyamani.
Ile ya baba.
Utajua wewe. Wewe unawajua Yanga wewe.
Au ndio ile?
Yanga hawana bahati mbaya wala hawana utani.
Walikunja.
Yaani utani Yanga uwepo kwa mashabiki na kwa mashabiki wenyewe.
Walikunja ile kitendo cha
Hey.
uchague.
Wewe umeiona ile ya juzi ile? Ile inalipwa ile. Wewe subiri Chagamba, muda utaongea.
Ile anani mlacha pale mzigo.
Utajua wewe mwenyewe. Ile inalipwa. Iwe ya life, iwe ya kwa vifuko. Tulia.
Ila wanalipa.
Mimi kwa tetesi nilizozisikia, so vifuko wa nini? Mnaletewa free delivery, mtu ameagizwa.
Wao utajua wewe mwenyewe, lakini ile wanalipa. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, tutakuja kulalamika kwa sababu wao hawatolipa kwa udogo.
Watafanya zaidi. Free delivery.
Hawatolipa kwa udogo na wapo tayari kwa lolote wale wamba.
Mzigo unaandaliwa, aagizwa mtu na kilikuu.
Wasubiri. Wale wamba wasubiri.
Peleka Msimbazi.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ndo tunarudi pale pale kwa mazingira ambayo ya Soa. Umeona? Katoka Singida akaingia Unyamani. Yale mazingira ya pale, umeona ule uhamisho wa pale na utambulisho, ile Yanga wali mind. Ndio maana mimi nikaamini. Si ndio?
Hawezi tena.
Hawezi.
Sawa, lakini Miraji, so unajua aliwapeni matumaini nyie.
Soa ni mchezaji mzuri Chagamba. Chagamba Soa ni mchezaji mzuri sana. Ana uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa na vile vile ana uzoefu mashindano ya ndani.
Ndio. Na nyie mlimtetea sana.
Mfano mdogo mimi nakutolea. Soa akafanya vizuri sana ligi ya kwao Ghana.
Ndio.
Umeona? Na akafanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Si Soa tumemjua kwenye mashindano ya kimataifa.
Anakutana na Yanga.
Ingawa Chagamba timu yake haikupata nafasi, umeona, ya kuenda hatua inayofuata, lakini Soa akaenda kujionesha, Na vile vile akaenda kuonesha nidhamu yake.
Medeama. Alionekana kwamba huyo mchezaji.
Na mimi na wewe Chagamba tukamzungumzia nidhamu yake, yupo kwao Ghana. Na wachezaji wa Ghana ndivyo walivyo.
Ngoja niwakumbushe watu. Katika moja ya mechi ambazo zilikuwa za kihistoria kwa Soa akiwa na Medeama, alishawahi kupiga hat-trick afa akaondolewa kwa kadi nyekundu.
Kwa kadi nyekundu.
Akamwambia refa, mimi mechi simalizi, na nyumbani.
Sijui unanielewa, tukaongelea. Lakini tukasemaje Chagamba kwenye swala la tabia, tutachukua hata ya Shomari Kapombe.
Ehe, na mimi nitaka uje hapo hapo. Imekuwaje? Kapombe mko na tabia mbaya au inakuwaje? Si mlisema mtampa.
Chagamba, unajua ipo hivi. Wapo Chagamba wachezaji wanajitambua kutokana na mazingira ya kazi. Si ndio?
Sawa.
Sisi tukaona kwa Soa inawezekana akajitambua kwa sababu Chagamba Soa sio mdogo.
Mtu mzima yule.
Soa kwa umri ni mkubwa. Umeona hata ukimwangalia tu makaratasi anaweza akakuongopea.
Ila uhalisia.
Lakini uhalisia Soa ni mkubwa. Tukaona kabisa kwa ukubwa wake Soa, kwa ukomavu wake Soa. Na wachezaji kama wale sisi tushamiliki wengi. Umeona huko alipotoka alikuwa na manyangunyangu, alipofika Unyamani tu. Sisi tunahitaji iwe hivi.
Chali. Ndio.
Wakatulia. Umeona na wengine wakaondoka tu.
Ndio.
Wengine walikosa nafasi wakaondoka, wengine walipata nafasi wakaondoka. Tukaona Soa atatulia.
Ndio.
Sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Na ni ngumu Chagamba kipindi kile kumbishia Soa kwa sababu hata yeye mwenyewe alienda kuonesha mapenzi ya mnyama na alienda kuonesha kama yeye atatulia.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa? Na sisi tukaamini iko kitu. Umeona? Na kwenye kumtetea Soa ndo tukaongeza cha ziada.
Na mlimtetea kweli?
Tutachukua tabia ya nani?
Hata ya Duchu atatumia.
Hata ya Duchu tutaweka pale. Ya Kapombe, ya Jean Charles ya Ua, tutaweka pale.
Kilichotokea
Ai, Soa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi niliamini.
Jonathan.
Umeona? Kwa haya mataifa ya karibu hawawezi kumchukua Soa kwa sababu tabia wanamjua, washamfuatilia kwao Ghana, washamfuatilia Libya, washamfuatilia hapa Unyamani, wameona kabisa tabia zote zinafanyaje, zinafanana, zinalingana.
Nafanana.
Sasa pale Singida wanamjua Soa na pale yeye anapajua, na pale yeye utaona jinsi atavyotulia na atafunga kweli Chagamba.
Na
Soa akitaka kukupa Chagamba anakupa kwenye mashindano yote.
achagui.
Ni mchezaji kweli Soa. Soa ni mchezaji kweli, Soa kubahatisha. Umeona? Champions League shirikisho, Soa ubora huo nao. Ligi ya ndani, Soa ubora huo nao. Ushaelewa? Lakini sasa tabia ni ngumu sana, na mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Aha.
Huu pepo uliopita kwetu hapa juzi kati hapa, angekuwepo Soa, mimi sikufichi Chagamba, Soa angetengeza mazingira magumu sana ya kibunda kirefu. Aidha ndani au nje.
Ngoja kibunda. Kwa nini nani?
Manake angetengeza dau kubwa.
Ah, nikajua anauza uza.
Angetengeza dau kubwa. Aidha ndani au nje, kwa sababu
Angefanya vizuri watu wangemuona.
Chagamba ushabakia na Soa mwaka mmoja, si ndio?
Ndio, ndio.
Msimu mmoja akakupa goli 22, si ndio? Unakuta CRDB Soa labda kama mfungaji bora, si ndio Chagamba?
Ndio, ndio. Na kombe kachukua.
Na kombe kachukua, si ndio? Haya, muungano Soa ndio ile penalti kaenda kupiga yeye, kaenda kujiboost mbele ya Yanga kafunga, si ndio? Vilabu vikubwa vinafuatilia, si ndio Chagamba?
Huyu nani huyu?
Huyu nani huyu? Wanakuja kufungua mafaili yake, wanaona kumbe ana uzoefu mpaka mashindano ya kimataifa, si ndio?
Na kila anakwenda ni mwendelezo wa migoli.
Kabakisha mkataba mwaka mmoja, ofa inakuja. Simba lazima achague vitu viwili, kumuongezea dau, umeona, na kumuongezea miaka, au kumuuza kwa dau kubwa, wao wapate faida na Soa apate faida kwenye mshahara.
Cha kwanza. Ndio.
Kwa hiyo angejitengezea mazingira yalikuwa mazuri.
Sawa sawa.
Lakini Chagamba Soa kurudi Singida Black Star, mimi ubora wake na uheshimu. Siwezi hata siku moja kuubeza ubora wa Soa. Lakini kitu ambacho alichokifanya uongozi wa Simba kwa Soa, naungana nao kwa 100%. Taasisi yote kubwa lazima Chagamba iwe na sheria na kanuni zake.
Na zifuatwe.
Ushanelewa? Na taasisi kubwa Chagamba, si ndio? Lazima sometime iwe na maamuzi magumu ili kutengeneza tabia na kutoa onyo kwa hao wanaokuja.
Kama yale.
Hivyo unavyofikiri Chagamba sisi sote tungemlea Mpanzu ingekuwaje?
Sawa.
Nakuuliza wewe, Mpanzu ingekuwaje?
Na yule Mpanzu mwenyewe.
Wewe unawajua Wakongomani wewe. Kwanza wanajua kuvimba.
Alafu ndio hivi ndo anawaka hivi.
Alafu wanajua kusumbua. Alafu wanajua kuongea. Alafu wanajua kukera.
Ndio nimesikia kuna mtu mmoja anasema kwamba ikikaribia kurudi
Ingekuwaje Mpanzu? Lakini sasa unakuta Mpanzu anaona kaondoka Soa, alafu Simba inamtegemea Selemani Mwalimu. Alafu anakuambia oya, sisi hatuangalii ubora wako.
utakaa
Umeona? Tunaangalia kwanza nidhamu ya taasisi.
unayo.
Ushanielewa? Unayo? Kama hauna huo ubora wako kwetu sisi hautusaidii. Ubora wa Selemani Mwalimu unajitosheleza.
Sawa Miraji, tukitoka huko ni mchezaji ambaye aliondoka nikaumia sana ligi kuu. Kipre Miraji karudi. Na kukumbusheni yule ambaye mnasemaga anatembea kama vile amebemendwa, lakini kumnyang'anya mpira kazi, karudi.
Ndio.
Waulize Yanga.
Mimi sijaongea hilo neno baba.
Yani si ndio mnasemaga kwamba ni rahisi kuchukua mpira mguuni au
Hilo kama kabemendwa. Hiyo kuchukua mpira mguuni kwa Kipre Junior Chagamba, uchukui.
uchukui? Kawaulize Yanga.
Chagamba, Kipre Junior ni mchezaji mkubwa.
Ndio.
Ushanielewa? Ni mchezaji ambaye ligi ya ndani hapa Chagamba alileta kitu kikubwa sana kwenye ligi yetu.
Alafu ukimwangalia kama
Sijui unanielewa? Alafu kitu ambacho mimi nilikuwa nachonifurahisha Kipre, sio mchezaji ambaye alikuwa anachagua michezo.
mchezo wote
Akicheza na Coast anatoa, akicheza na Yanga anatoa, akicheza na Simba anatoa. Si ndio? Ana madhaifu yake kama mchezaji tunakubali. Lakini kuna kitu kimoja Chagamba tunatakiwa tujikumbushe katika wale wachezaji ambao waliofanya vizuri ndani wakatoka nje ya mipaka ya Tanzania wamefeli.
Kipi ya Tanzania
Kipre Junior lazima umweke Kipre.
kwamba kafeli
Kafeli. Ushasoma, utamweka Chama. Sijui unanielewa, utamweka Luis Jose Miquissone, Stephane Aziz Ki, Kipre naye umweke.
ki Okay. List iongezeke hapo.
Na kwa Stephane Aziz Ki hapa kuna jambo lipo ndani. Stephane Aziz Ki kuna jambo lipo ndani. Kwa sababu ukiangalia Wydad, Stephane Aziz Ki alikuwa anacheza na alikuwa na namba mzuri tu, si ndio?
Lipi? Ndio alikuja mpaka hapo. Ndio mwendelezo.
Mwendelezo. Stephane Aziz Ki kaenda Libya alikuwa anacheza na alikuwa na namba mzuri tu. Ushanielewa? Sasa hatuelewi kitu ambacho kilichomtoa Wydad, na Wydad yule walimuuza.
Walimuuza kabisa.
Walimuuza, walichukua kibunda kirefu. Sasa hatuelewi kwa nini Wydad wana hela alafu wameenda kumuuza mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi na anafanya kitu kikubwa.
Tegemezi.
Ushanielewa? Chagamba, mimi na wewe tulienda kuangalia mechi ya Azam na Wydad Zanzibar.
Ndio, ndio.
Si ndio? Tulipata bahati kupiga story na mashabiki wa Azam wa nani wa Wydad. Umeona respect ya Stephane Aziz Ki?
Anakubalika.
Anakubalika na wenyewe wanajua ni mchezaji wa daraja gani. Kwa hiyo hapa kuna kitu ujue. Lakini mimi kwa Stephane Aziz Ki ukiniambia eti kafeli Morocco, kafeli Libya, mimi nakukatalia.
Mimi nakubali. Au
Asijajua wewe sasa kwenye chaguo lako, kwa sababu huko alikuwa anacheza na namba zinamruhusu. Kaenda Libya alikuwa anacheza na namba zilikuwa zinamruhusu.
mimi
Sasa sielewi kuna kitu gani? Labda Chagamba, unajua Chagamba hawa wachezaji hawa wanakutana na mazingira mengi sana kwenye kutafuta ugali.
au
Sometimes tunawapiga mawe, lakini Chagamba nyuma ya pazia, we acha. Mfano mdogo mimi nakutolea hawa Wydad, unakumbuka issue ya nani?
sawa Miraji.
Ya nani? Ya Msuva.
Ndio, ndio.
Unakumbuka issue ya Msuva? Ushanielewa? Walimpeleka kwenye nyumba ambayo haina hata maji.
Vizuri tu.
Sasa unataka mchezaji aoge wapi?
Maji akachote nje. Aida akachote nje.
Wewe acha. Kwa hiyo katika wachezaji ambao waliofeli, Stephane Aziz Ki mtoe.
Sawa, turudi kwa Kipre.
Ushanielewa?
Azam kwa Kipre. Wana Kipre wanamdai.
Kipre ni mchezaji mzuri hapa ndani. Ushanielewa? Lakini alipotoka nje ya Tanzania, kweli yule mwamba alifeli. Miquissone alifeli. Chama alifeli. Stephane Aziz Ki hakufeli.
Sawa.
Umeona, ingawa karudi, umeona, na bado Yanga hawajamtangaza, lakini 100% kashamaliza Yanga.
Kashamaliza. Sawa.
Ushanielewa? Chagamba, Azam kumrudisha Kipre ni chaguo kubwa sana la Ibenge.
Abinge mwenyewe Ibenge.
Mfano mdogo na kutolea.
Sawa.
Ibenge kipindi ambacho anafundisha FC Vita, si ndio? Ni kocha ambaye timu yake haina style ya kumiliki sana mpira.
Ndio.
Umeona? Ibenge katika sehemu zake zote alipoenda kufundisha, timu yake haimiliki sana mpira, ila inapenda kukimbia kupitia pembeni, inapenda kupiga pasi ndefu za haraka na inapenda kufanya maamuzi ya haraka.
Sawa sawa.
Aidha ndani ya box kupiga pasi mbili goli, umeona, au kupiga pasi moja maana yake nje ya box ufunge.
Ndio.
Sio, unanielewa? Wachezaji wao Ibenge alikuwa nao na anapenda kumiliki wachezaji kama hao.
Ndio.
Sasa kumrudisha kama Kipre Junior, unaona kabisa ni mchezaji ambaye mwenye staili inataka kufanana na Tuisila Kisinda au Morocco, au Morocco, au Morocco, weka mali pembeni tondoke.
Weka mali tuondoke. Ndio.
Kwa hiyo ni kocha ambaye anapenda wachezaji kama kina Kipre. Sasa Azam baada ya kufuatilia umemwona Kipre ipo free, wakamuuliza Ibenge, unamuonaje huyu kijana?
Tuondoke.
Na Ibenge Kipre anamjua. Shanaelewa, akaona ya Huyu mwanamume nileteeni. Na Chagamba, unapofeli sehemu nyingine, sio umefeli kila kitu. Mbona unarudi nyumbani unajitafuta. Clip hapa nyumbani.
Hapa home kumbe.
Hapa home.
Sasa mbona hamsemi?
Eh?
Hamsemi kama home.
Ah, wewe ndio usemi.
Mimi tena.
Ushanielewa? Ehe. Kwa hiyo Ibenge anaitengeneza timu yake.
Ndio.
Si ndio? Na Ibenge anahitaji maisha ya shirikisho, sio group stage tu.
Ndio.
Kutoka group stage kwenda robo finali au nusu finali. Chagamba, wala tusiongopeane.
Ehe.
Uwezekano huo hupo au uwezekano huo vile vile haupo, kwa sababu
Upo kivipi?
unajua Chagamba, katika makocha ambao mimi nawaheshimu sana Afrika, mmoja wapo Ibenge. Lakini kwa nini mimi Ibenge natamani aendelee kuwepo Azam? Si ndio?
Kwa nini?
Aone kabisa sehemu ambayo aliokuwepo sio sehemu sahihi. Hii Chagamba wala tusifiche.
Kivipi Miraji?
Azam, umeona Azam? Azam Chagamba, kuna baadhi ya vitu ni kweli kabisa wanaenda kujionesha wao ni timu ya mpira.
Kama malipo,
Sajili, umeona malipo, umeona mchezaji wakitaka kuachana naye, umeona miundombinu.
miundombinu.
Lakini Azam kuna sehemu ambayo wana madhaifu makubwa sana kwenye matokeo ya mpira. Ushanielewa? Lakini Azam kama lao linakuwa moja, mimi naamini inawezekana Ibenge akafanya kitu kikubwa Azam shirikisho.
Wao kama wao, kumbe sio kikosi wanakimiliki.
Wao kama wao. Azam usibabaike na ukubwa wa kikao chao. Kwa sababu Chagamba, Azam pale bado kuna jezi zenye rangi tatu. Jezi ya kwanza wanaipigania ya goldi, jezi ya pili wanaipigania kijani, jezi ya tatu wanaipigania nyekundu.
Yani ngoja, mmeweka mawakala wenu wao.
Ushanisoma? Sasa Ibenge iko kitu bado hajastuka. Ushanielewa? Ndio maana mimi nataka aendelee kuwepo.
Ili ashtuke.
Si ndio? Kipindi ambacho anakuja kustuka, si ndio? Itakuwa tahadhari kwa makocha wengine wote ambao wana CV kubwa, alafu sisi kipindi ambacho tunawaambia nyuma ya pazia wanashindwa kutuelewa.
Sawa.
Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, Azam akiwa tayari, si ndio, kuicheza ligi yetu na ligi kipindi ambacho wanaijua, waache hizi longolongo zilizotokea pakati, Azam anaweza akaja kufanya kitu kikubwa msimu unaofuata. Na Azam akiwa tayari, umeona, kuacha longolongo, kujiandaa kwenye mashindano ya shirikisho, si ndio? Azam wanaweza kuja kufanya kitu kikubwa kwa sababu Ibenge ni kocha ambaye mwenye uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano ya Afrika.
Ndio.
Kashaifundisha Kongo kwenye mashindano ya Chani na wamefanya vizuri Kongo kupitia Ibenge.
Ndio.
Na alishakuwa kocha msaidizi kwenye mashindano ya Afconi. Ushanisoma? Na alikuwa anapewa kipaumbele sana kwenye ushauri na wakafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye Chagamba anajua mazingira yote, ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya klabu. Shida kubwa Chagamba, mchezo wa mpira una maeneo matatu, na haya maeneo matatu Chagamba ndio maeneo muhimu sana.
La kwanza
Eneo la kwanza lazima uwe na uongozi kwanza unaopigania jezi.
moja.
Kama goldi tupiganie goldi.
Sawa, sawa. Yani
Sio msemaji anapigania kijani, mweka hazina anapigania nyekundu. Unajua ni shida hiyo, eh?
Sawa, nakuelewa.
Hiyo ni shida.
Kuna shabiki wa Azam
Unajua Chagamba, nyekundu na kijani, si ndio? Unaweza ukasusia ligi ya ndani, lakini wakakufuata kitaifa, umeona, kimataifa usiende kuvunja rekodi yao.
ukaachia kimataifa
Sasa hawa watu ambao wapo karibu, wapo tayari kupokea maagizo, unakuta wapo tayari. Huyu anatetea kijani yake isivunjwe rekodi, huyu anatetea nyekundu yake isivunjwe rekodi. Ibenge anaenda kukaa uchi.
wanamwacha uchi.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa katika maeneo matatu muhimu kwenye mchezo wa mpira, eneo la kwanza kwanza uongozi lazima uwe bora.
Uongozi. La pili,
La pili benchi la ufundi.
tatu.
La tatu wachezaji. Vile vile wachezaji wa Azam nao bado wanapigania jezi tatu.
Ai.
Wala haifichiki.
Sawa Miraji, tutoke kwanza huko.
Subiri kwanza, ndio tupo kwa Kipe hapo juu.
Ehe.
Hapo tupo kwa Kipe na Ibenge wake.
Sawa.
Ushasoma. Vile vile wachezaji wa Azam bado wanapigania jezi tatu. Wapo wachezaji wa Azam wanapigania goldi yao.
Tatu.
Wapo wachezaji wa Azam wanapigania kijani.
Azam.
Wapo wachezaji wa Azam wanaopigania nyekundu.
Sasa mwachukue tu kwenu kila mmoja mpewa kwake.
Sijui unanielewa? Wewe unaweza ukasusa huku ukatuachia. Bwana, nyinyi si mapacha, si ndio? Hiyo ligi si yenu, sawa. Lakini sisi tutakufuata kule, usivunje rekodi yetu. Usicheze fainali ukatusumbua. Cha kufanya mwenye nyekundu atamfuata mwenye nyekundu yake, mwenye kijani atamfuata kijani yake. Ndio maana nikakwambia aje, umeona Chagamba kipindi kile mzee Jamali anapotoka mbele anapolalamika, nikamwambia mzee Jamali, unatakiwa waulize wachezaji wako kwa nini wamekosa ligi.
Wao kama wao kwanza.
Wao kama wao wachezaji wa Azam wanajua kwa nini wamekosa ligi. Ndio maana Azam akicheza na timu fulani kuna wachezaji wanawaka. Azam akicheza na timu fulani kuna wachezaji hawawaki.
Hawaki.
Kwa nini inakuwa hivi?
Sawa Miraji.
Unataka kuniambia katika michezo 9 yote Chagamba, wewe ukicheza na mara moja upo chini tu?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini
Sasa mzee Jamali, kama unalalamika au umewauliza posho unawalipa, wanakaa sehemu pazuri. Mzee Jamali, Mzee wangu tunakuheshimu sana, lakini kuna baadhi ya vitu hufanyi sahihi. Kama ligi ya ndani unaijua, kwa nini wachezaji wako huwaulizi kwa nini wamekosa ligi?
Sawa Miraji, bado na stori nyingi ujue. Stori nyingine
Ndio tunarudi pale pale, tunamalizia kidogo. Kwa hiyo Ibenge, si ndio Chagamba, kama hatapata muunganiko wa sehemu tatu, alafu muunganiko huu wa sehemu tatu wote wanapigania goli, mimi nakwambia ukweli Chagamba, umeona msimu unaoanza Azam katika vitu viwili, kimoja hapo lazima atakuja kukifanya.
Cha kwanza
anaweza akaja kufanya ubora ligi ya ndani mashindano ya kimataifa.
au
Maana yake nazungumzia shirikisho.
Ndio.
Wakiwa lao hili katika maeneo haya wachezaji wapiganie goli, viongozi wapiganie goli, benchi la ufundi sina hofu nalo.
moja matatu,
Benchi la ufundi la Azam sina hofu nalo kwenye kupigania goli. Lakini nina hofu wanaolipa mishahara, nina hofu wale wanaolipwa mishahara.
Sawa Miraji, hii imeniuma lakini.
Twende.
Hii imeniuma. Kocha Julio hayupo tena, Mashujaa amemuondoa. Imeniuma.
Sasa Chagamba imekuuma nini?
Sijui.
Chagamba mimi nakwambia ukweli bwana Chagamba. Umeona? Chagamba mimi Julio namheshimu sana.
Hata mimi.
Sijui unanielewa, namheshimu sana kwa sababu kacheza mpira Chagamba kwenye kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Na vile vile kafundisha mpira kwenye kiwango kikubwa sana. Lakini Chagamba lazima ukubali mpira una mabadiliko. Mpira una mabadiliko kwenye uongozi, kwenye benchi la ufundi na kwenye uchezaji. Nazungumzia wachezaji. Julio hataki kubadilika.
Kivipi?
Chagamba, makocha wa sasa hivi, Chagamba unatakiwa uwe zaidi ya mzazi.
Yaani
uwe zaidi ya mzazi. Shasoma, yapo maneno ya masa.
Wewe yani maneno yake.
Wewe kila jambo tu kwako nongwa, nani atataka kukaa na wewe?
Maneno yake. Maneno yake.
Wewe kila jambo kwako nongwa tu, nani anataka kukaa na wewe? Alafu tambua ile taasisi kubwa wewe.
Wewe.
Ile taasisi kubwa Chagamba, ile taasisi kubwa.
Wao na miguu miwili kama sisi.
Wewe unajua Chagamba mshahara wa wachezaji wa Mashujaa unajua unatoka wapi?
Wapi?
Hey. Wacha Chagamba wewe acha. Kuna watu mpaka leo wanaumia.
Na mshahara wa Mashujaa.
Kwa sababu watu wengine wanakuja wanakwambia mimi sipo sehemu ya mpira. Inakuwaje kuna mega na ambayo tulia wewe umevaa nini hapa? Na hii timu ya nini? Alafu huyo mtu yupo mbali, alafu anamsikia mtu analopoka ovyo ovyo, alafu akashatoka kuvuja jasho nje ya mipaka ya Tanzania. Anaona wewe mbona nyinyi mnatuletea wauni hapa sasa? Yaani sisi tupo mbali na mpira, mnatumegea chetu alafu mnatuletea wauni kwenye chetu.
Sawa, utamkumbuka Julio.
Wewe aondoke. Ile taasisi kubwa ile.
Utamkumbuka Julio kwa neno lipi pale Mashujaa?
Chagamba bwana, mimi nipo kwenye mpira wa mabadiliko.
Utamkumbuka kwa lipi?
Walichelewa kumuondoa, wala tusipepese macho.
Kweli?
Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Sawa, sawa.
Hayo ni maoni yangu mimi. Walichelewa kumuondoa.
Sawa.
Ile ni taasisi kubwa. Wanatakiwa wamchukue kocha ambaye ni mzazi. Anapopewa kwenye maiki ya Chagamba, hata kama ana maumivu, yani yeye lazima aongee maneno ya kikocha. Chagamba, kuna makocha wakubwa. Umemwona Juma Mgunda? Juma Mgunda anaweza kaipo kwenye paniki.
Ndio. Ankali huyo.
Lakini mwangalie Ankali paniki yake anavyoongea. Kwanza unamkuta ni mtu mmoja Chagamba anaongea kwa kodi na unamwona kabisa huyu ni mzazi, kacheza mpira na anajua mabadiliko ya sasa.
Ndio.
Lakini yeye Julio kila jambo ni nongwa. Kila jambo ni nongwa. Chagamba mpira upo hivyo. Mpira sasa hivi una mabadiliko. Ndio maana Chagamba tunarudi pale pale. Tunarudi pale pale.
Pale pale.
Hawapati mona kazi nje ya Tanzania.
Sawa, sawa.
Kwa sababu gani? Sasa hivi Chagamba ligi yetu inafuatiliwa kwa wachezaji, kwa viongozi na vile vile makocha. Umeona watu cha kwanza wanasimamia nidhamu. Mimi nakutolea mfano mdogo. Ankali
Juma Ramadhani Mgunda.
Alipata dili moja kubwa sana, kubwa sana alipata.
Ndio.
Nje ya Tanzania.
Ndio.
Hilo dili mimi nalijua nje ndani. Umeona? Na walikuwa wanamtaka kwa ukubwa sana Ankali. Lakini Chagamba, umeona? Mimi nilipata bahati kuwauliza wale watu ambao walikuwa wanamtaka Ankali. Hebu niambie, jambo gani limekuvutieni kwa Ankali? Wanakwambia cha kwanza kilichotuvutia kwa Ankali ni mzazi.
Sawa sawa.
Ushaisoma? Yaani ni mzazi, yaani ni kocha ambaye anajua kuishi na wachezaji. Unaweza ukasema yeye mbona ndo kawaleta duniani.
Ni vijana wake wale.
Hiko ndio kitu cha kwanza kimetuvutia kwa Ankali.
Ndio.
Umeona Chagamba?
Ndio.
Manake wanamfuatilia kwenye kuongea, wanamfuatilia kwenye mechi kubwa anapokaa na wachezaji wake kwenda kurahisisha mechi hiyo ya kawaida. Sijui umeelewa Chagamba?
Ndio, nimekuelewa.
Na hilo dili Chagamba mimi nalijua nje ndani. Lakini Ankali kipindi ambacho anataka kutoka nje ya mipaka akavutwa, akaambia wewe unataka kumwacha nani hapa? Wewe unaondoka hapa unataka kumwacha nani?
Mlango wazi.
Unataka kuacha mlango wazi? Hebu tulia hapa.
Kaa hapa kwanza.
Kaa hapa.
Ndio. Kwani kuna nini?
Na kule wanamzuia kwa sababu vile vile kwa sifa yake ya kwanza ni mzazi.
Hapa nimekupata.
Umeelewa Chagamba?
Nimekuelewa.
Sasa Chagamba kile kipoa maiki nongwa tu. Chagamba. Lazima Chagamba kuwe kuna nidhamu. Kwenye mchezo wa mpira Chagamba madaraja yapo tena yapo kweli.
Wewe uwezekani eti unasema eti wale na miguu miwili na sisi tuna miguu. Wewe unataka kuniambia Simon Msuva unamfananisha na Cristiano Ronaldo? Hiyo si dharau hiyo. Au Simon Msuva unamfananisha na Sadio Mane? Hiyo si dharau. Si ndio kauli hiyo? Wale na miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, hiyo si dharau hiyo.
Kwani uongo?
Eti wachezaji wa kigeni wanaokuja hapa washafeli kwao. Kwa hiyo Diarra alifeli kwao yule.
Lakini si kwani
Diarra kaja hapa kwao achezi yule. Kwa hiyo alifeli.
miguu miwili. Miguu miwili.
Diarra anakuja Tanzania, mali anaitwa hapati nafasi. Acha Diarra, unaweza ukajisaulisha. Tunamsajili Musa Kamara, si ndio? Kwao Guinea achezi. Musa Kamara anaitwa kwenye kikosi cha Guinea na anaenda kucheza kwa mechi Simba na Tripoli.
Moja.
Umesahau? Anaenda kufanya unyama ugenini, anakuja kufanya unyama Benjamin Mkapa. Anaenda kupiga kibao ya Mabululu. Watu wote tulilala chini, tulijua shughuli imeisha ile.
Ule ulikuwa haonekani siku ile.
Musa Kamara. Chagamba, Simba inaenda hatua inayofuata. Musa Kamara anaenda kuitwa na Guinea, tunamuona anacheza.
Sawa Miraji.
Wewe unasemaje wachezaji hapa wanakuja wamefeli? Stefan Aziz Ki kaja hapa kafeli. Sasa Chagamba, nidhamu. Kocha mkubwa lazima uwe na nidhamu, heshima. Mpira una madaraja. Leo hii Chagamba anakuniambia Chagamba, unavyomuona La Pulga, uchawi wa mpira unaanza pale.
Sawa.
Chagamba atakumfanisha na Rashford. Hiyo si dharau hiyo.
Sawa sawa. Miraji.
Mimi makocha kama wale kiukweli Chagamba wala sipepesi macho, siwafagilii. Ndio maana umemwona Steve Barker.
Inaonekana
Na kutolea mfano mdogo. Simba tunaenda kucheza na mechi ya mwisho tulichezea Arusha, tulicheza na nani?
Arusha.
Nikumbushe, Na Coast, safi sana. Mwanafamilia akanikumbusha nyuma. Na Coast.
Ha.
Umeona tunacheza CRDB. Mahema alichelewa mazoezini.
Ah.
Basi la timu limeingia, Mahema naenda toilet, katoka toilet, karudi tena toilet, wenzake washakimbia raundi mbili. Steve Barker akamwita, "Wewe vipi?
Anajizungusha hiyo. Wewe vipi?
Vipi? Tumekuja pamoja vipi?" Ah, mkubwa na mimi sielewi. Nishaenda mara tatu, nishaenda mara tatu. Kakae pale, nenda ya nne mpaka nitapokuita.
Kwamba wewe nenda tu.
Kipindi kaenda kukaa pale Mahema, Steve Barker akamfuata. Anaambia Mahema, wewe ni mchezaji mkubwa. Ushanielewa? Usipende kufanya vitu ambavyo, si ndio, sio vizuri. Wenzako wanaweza kaiga kwa ukubwa wako wewe. Umeona? Hakuna kitu chochote ulichojicholesha zaidi ya kuchezea simu yako. Nimekuona toka ukiwa kambini, upo busy sana na simu yako, na shida gani?
Live huyo.
Mahema ndo akaanza kuongea ukweli, bwana, nyumbani kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sasa kwa nini unaniongopea kama tripu za toilet zilifululiza? Baba nisamee. Akaamba nenda kaungane na wenzako. Tunamaliza mechi ya Coast, anaenda kumpa siku mbili. Yeye ndo anaenda kumwombea ruksa kwa meneja. Umemwona huyu?
Ana shida zake.
Ana shida moja mbili tatu, nampa siku mbili. Umemwona mzazi huyu? Yaani kajua kabisa kuchelewa kwa huyu kwa sababu anaoniambia sio kweli. Cha kufanya kamweka pembeni ili asiwatoe kwenye mchezo wenzake. Cha pili kamfuata, una shida gani? Sio kweli. Nilikuona upo busy na simu toka tupo kambini. Shida nini? Akamwambia ukweli, bwana, nyumbani kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Na mimi nimechelewa kipindi ambacho tunatakiwa tuingie kwenye uwanja wa mazoezi, kuna simu iliingia muhimu afu ni mzito wa nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa natoa maelekezo. Ndio maana nimechelewa. Siku nyingine usiniongopee.
Sawa.
Alafu mimi ndio kiongozi wako hapa.
Sawa. Sawa, sawa.
Akampa ruksa. Sasa umeona makocha kama hao. Ah, angekuwepo mwanangu. Angekuwa mwanangu, wewe pata picha, angekuwa mwanangu.
Unasema Julio?
Toka, ushachukua hela. Toka, sikutaki, ushachukua hela.
Sawa.
Angefukuzwa.
Sawa Miraji. Kwanza na taarifa mbili za haraka haraka. Ya kwanza, wale vijana wamekabidhiwa pesa yao milioni 500 wale. Wakati mnasema oh pesa hazitolewi, wametolewa, wamepewa hela yao.
Ah, mimi sijasema pesa zitolewi. Katika watu ambao waliosema pesa haitolewi, mimi sijaongea kauli.
Aso wewe. So wewe kumbe.
Mimi sijaongea kauli.
Basi mimi ndo nimekosea eh.
Labda ulisikia kwa wengine, tupo wengi.
Sawa, wameshapewa milioni 500 yao.
Ila mimi Ah, mimi nilikuwa sina hofu.
Shapewa, lakini sawa, taarifa kutoka kwa meneja wa habari wa Young Africa amesema msimu huu utangazaji wao wa wachezaji hautakuwa kama ule ambao tuliuzoea sisi kwamba saa 8 usiku, saa 7 bahari inapasuka, mtakuwa mnakutana nao tunashatambulishwa what?
Kwa hilo nilikuwa sina hofu. Ndio.
Chuma imepita hiyo.
Nimeipenda sana staili yao.
Sasa umependa nini?
Ndio ukubwa.
Umependa nini?
Ule ndio ukubwa Chagamba.
Ya saa 9 usiku ndo nzuri ile.
Hapana, hapana, ule ndio ukubwa. Unajua Chagamba, hii Chagamba kuandaandaa, hii Chagamba ndo hatua mwisho, risiti zinakuja nyingi.
Ah, kina Musa Conte hiyo.
Mimi nakwambia Chagamba, lakini Chagamba ba.
Buba. Buba.
Tumeona Chagamba wachezaji wamekuja ba. Mfano mdogo na kutolea. Simba kipindi ambacho tunaandaa timu ya ushindani, si ndio? Tunacheza na Asante Kotoko Simba Day. Shansoma, tunacheza na Asante Kotoko Simba Day.
Ndio. Na Asante Kotoko.
Kikosi kilivyoanza Chama alikuwa Chama kikosi kilivyoanza Chama alianza. Nakumbuka Chama alianza. Lakini Chama alianza pembeni. Alianza winga moja. Ushasoma? Akaumia Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe Akaumia.
Akaumia.
Kuumia Shomari Kapombe, si ndio? Simba nyuma tukawa tunacheza mabeki hawa Watatu wa kuingiza beki mbadala.
watatu.
Aliingiza winga moja afu Chama akaambiwa afinyie ndani. Wewe baba baba. Sisi wenyewe tukaanza kuulizana yule Vilasta akatokea wapi? Kipindiko Chama na Vilasta vibaya.
Vimekaa kwa juu tu hapo.
Vimepigwa na vumbi.
Akumbe alianzia winga hakumuelewa.
Hatukumuelewa. Akaumia Shomari Kapombe dakika za kama 19 20 kwa Kapombe aliumia.
Alivyorudishwa kati. Akawekwa kumbe kawekwa kati.
Umeona? Nyuma tukacheza mabeki watatu. Akaambiwa Chama toka pembeni ingia ndani. Oya. Wale Santi Kotoko walikuwa naomba maji kila dakika 5 zinavyofika. Yule mwanamume hatari.
Cooling break.
Tukajiuliza sasa, umeona wachezaji kama wale Chagamba.
Anajieleza mwenyewe uwanjani.
Lakini Chagamba, bahari itapasuka. Radi litakuwa linalia usiku wa manane.
Kariakoo itahama.
Hatua mwisho ndo tunaulizana yuko wapi? Watu oh, nyi wajeuri, nyi wajeuri. Sasa kwa staili anayotumia sasa hivi Yanga.
Ya kimya kimya.
Yeah. Yaani unaona kabisa hawa wapo serious na hawa sasa wanatoka kwenye ile mabadiliko ya kiki ndo wanaenda kwenye maisha ya mpira ya ukubwa.
Sawa.
Unajua maisha ya mpira ya ukubwa? Chagamba sisi tunatangaza. Ushanelewa? Tunatangaza. Hii ni mali yenu. Sasa nyinyi wenyewe ndio mtajua mumpokeaje. Si umeona kocha wa Yanga? Kocha wa Yanga hakupokelewa kwa namba. Kocha wa Yanga akapokelewa kwa jina. Kila mtu mjuaji.
Kila mtu anataja yako.
Wewe moja tayari. Baba. Kwani Manqoba itosha? Hapana. Sonya hapo. Kila mtu ajifanya anajua. Hatushushiwi namba. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa wanaoshusha namba wakiona hii wanakandia. Wanaoshusha namba wakiwa hivi wanasifia. Lakini Chagamba, mchezo wa mpira tumeona makocha wenye namba kubwa, umeona wakafeli wakina Benchika, tumeona makocha akiwa na namba ndogo wakina Nabi wakafaulu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi kwa Manqoba nampa nafasi kubwa sana ya kufaulu kwa sababu viongozi wa Yanga mimi najua wanavyopambana kuhusu matokeo, wachezaji wa Yanga nawajua wanavyopambana kuhusu matokeo. Sasa yeye mwenyewe kama atashindwa kuungana na hizi sehemu mbili, aacha Gamba mapema, wale wamba wacheleweshi.
Tena ndani ya gari.
Hawacheleweshi.
Ndani ya gari.
Muulize mzee wa Minuno. Muulize mzee wa Minuno.
Walimnunia wao.
Muulize mzee wa Minuno. Alijuta kutoka Malawi kuingia basi moja na wale wamba.
Afiki Christmas.
Kila mtu kamkutulia hivi, hata kibuka. Mtu akibuka. Sasa akiangalia mbona mtu anasonya ananiangalia mimi? Achana na wale wamba wewe.
Mwenyekiti kasema Manqoba huyo afiki Christmas, mimi naondoka. Au
Inategemea Chagamba.
mwenyekiti anaona mbali.
Mimi nimekwambia Chagamba. Unajua Chagamba, viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga wasingekuwa wanapambana kwenye matokeo, Yanga mimi nakwambia msimu huu angeshika nafasi ya 3. Lakini viongozi wa Yanga wanapambana kuiandaa timu yao ipate pointi 3 na wachezaji wanaojua ukubwa wa viongozi wao wanavyopambana, ndio maana nao wamejitoa.
Sawa.
Wametetea kombe lao ligi ya NBC, kombe namba 1 hapa ndani. Sijui unanielewa Chagamba. Sasa Manqoba kama iko kitu akiheshimu, yeye mwenyewe atakuwa ipo nyuma nyuma. Wale wacheleweshi.
Salamu alaikum. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Mwenyekiti, una matangazo yako?